Tunapoambiwa tembea uone, kuna mambo mengi makubwa hatujayaona. Ukweli mimi daktari wangu aliniambia, Flora, hizi kazi ni nzuri, unajitolea, unagusa mioyo ya watu, lakini umeweka huko moyo wako wote, utapotea, utaacha watoto wako. Kwa sababu nilikuwa ninalia kila siku, mimi ni wakulia tu. Kwa hiyo ninalea watoto, lakini kazi za wagonjwa kidogo, hata nyie mnaonifuatilia nimepunguza. Sasa nimekutana na hii dhahama, hii naita midhahama kwa sababu ni tukio ambalo linaniumiza sana. Huyu ni mtoto mdogo, una miaka mingapi?
13.
Analingana na binti yangu ambaye yuko kidato cha kwanza, ni mdogo, lakini baada ya kumpeleka hospitali daktari amesema ni mtoto ambaye anaonekana kama mtu mzima aliyezaa zaidi ya watoto watatu, kwa sababu maumbile yake yameharibika kote kote. Na ni mtoto ambaye, wewe unatokea wapi?
Natokea Burundi.
Babako anaitwa nani?
Anaitwa Ngera.
Na mama?
Janaki.
Kwa nini ulitoka kule Burundi ukaja Tanzania?
Nilileta na mwingine atanitelekeza huko kwenye Abuiru.
Hapa Mwanza?
Ndio.
Mpakani ulipitaje?
Mpakani? Nilikuwa tu mtoto mdogo.
Jamani, mtoto anatoa harufu huyu jamani, Mungu wangu, Jesus nisaidie. Haya, hebu niambie kwenye mikono ya huyu mama ambaye alikuwa anawauza, kwanza mko wangapi?
Tuko wengi na mtoto wake ana mimba.
Mtoto wake ni mjamzito?
Ndio.
Kwa hiyo mtoto wake hamuuzi?
Anamuuza.
Anapewa shilingi ngapi?
Anapewa 10,000.
Na nyie mkienda kule na hawa wanaume mnapewa nini?
Tunapewa buku mbili.
Nyie mnapewa buku mbili?
Ndio.
Na ni wanaume gani ambao wanawauza kwao?
Mabodaboda na wa chips.
Wanaotengeneza chips?
Ndio.
Kwa mfano nikwambia tunaenda lile eneo, unaweza kuwatambua hao wanaume?
Ndio.
Wanaenda kufanya na nyie huo uchafu wapi?
Huko kwenye mageto yao.
Kwenye mageto yao?
Ndio.
Kwa hiyo kwa siku anawauza kwa mwanaume mmoja au zaidi ya mwanaume mmoja?
Kwa wanaume wawili au watatu.
Kwa siku?
Ndio.
Sasa wanawaingilia sehemu moja au ni sehemu zote?
Sehemu zote.
Au ulivyoanza ulikuwa unapata maumivu?
Ndio.
Mpaka sasa ulikuwa bado unapata maumivu?
Ndio.
Kwa mpaka wakati huo akikuingilia unapata maumivu?
Hapana.
Hupati tena maumivu?
Ndio.
Yaani hata nashindwa kuongea. Ukweli inauma, ukweli inauma. Hapa ndio tumemchukua kutoka kwenye mikono ya huyo mama, na ukweli baada ya kupata hiki kisa nikakifuatilia kwa undani, nilienda kumkamata yule.